Mbali na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nimekuletea video hii kama ushahidi wa application bora kabisa ya mkopo. Kwa upande wangu application hii ni naiweka namba 1. Kwa leo nitakwenda kuonesha kwa vitendo, nitakuwa nikikopa na wewe utaona ni kwa namna gani application hii nimeamua kuiweka namba 1 kwenye masuala ya mikopo. Basi application yenyewe si nyingine, ni application inafahamika kama pesax. Na fakta kubwa ama kitu pekee ambacho kimenifanya ni rate application hii kama namba 1 ni kutokana na namna ambavyo wanatoa mikopo yao. Kuna baadhi ya watu wameshakutana na changamoto kwenye application hii, lakini changamoto kubwa inatokana na kwamba wanashindwa kuendana na vigezo na masharti. Yaani ukitizama upande wa hapa juu, pindi ambapo utakuwa unakopa, utaona kuna hivi vigezo, yani kuna ukomo wa mkopo ambao unauomba. Sasa watu wengi wanakutana na changamoto kwenye application hii ni kutokana na kwamba wanakiuka zile siku ambazo wamewekewa. Lakini mimi nimekuwa nikielezea application nyingi sana za mkopo, na nimekuwa nikipenda kwamba kabla sijakuelezea application basi niwe mmoja wa watu ambao wametumia hiyo application, ili kama kuna changamoto nikueleze na nikufahamishe kwa kina kabisa kuhusiana na application hiyo. Basi na hii ni moja kati ya application ambayo nimekuwa nikijaribu kutumia, na ndio maana leo nimekuandalia video hii nikikuelekeza kwa nini application hii ni bora na inakufaa kabisa. Ukitizama hapa juu kabisa utaona kuna kiwango cha mkopo ambacho una uwezo kukopa. Kama unavyoona hapo, application hii ina feature nzuri na unaweza kuona unaweza kukopa kwa sasa. Kwenye matumizi yangu naona imefikisha mpaka 173,000. Na kingine, kama unavyofahamu, swala la mikopo mara nyingi linakujaga kwenye upande wa dharura. Kuna sababu kubwa inakuwaga ni dharura. Inawezekana kuna wakati unahitaji pesa na ni pesa ya haraka, na ni wapi utapata pesa ya haraka? Application hii ni moja kati ya application ambazo hazinaga longolongo wala michakato mrefu kwenye kukupatia mkopo. Tunasema ada ya huduma huwaga inakuwaga ni 30% ya pesa ambayo utakuwa umeiomba. Sasa bila kupoteza muda, twende, nataka nikuoneshe ninavyokopa, na ndani ya sekunde chache utaona pesa ninayokopa tayari inakuwa imeingia kwenye simu yako kirahisi kabisa. Toka siku ya kwanza nakopa, process ni hizi hizi, na leo nitakwenda kukopa mfano katika mkopo huu wa siku 8 kama unavyoona. Kwa hiyo utagusa hapo, na huku juu unaweza kupunguza kiwango kulingana na kiwango gani unahitaji. Okay, kama unavyoona hapo, sasa nakwenda kukopa hiyo shilingi 83,000 ndani ya siku 8, na kisha weka hapo kiwango chako, umepunguza hapa kiwango na kimefika hiyo, utagusa kirahisi sehemu imeandikwa omba mkopo. Ukigusa omba mkopo inafunguka na inakupa mchakato na maelekezo ambayo yako wazi kabisa kuhusiana na mkopo wako, nikiwa namaanisha kwamba utaoneshwa kiwango hichi kwamba umekopa 83,000, lakini kiasi ambacho ni cha riba wao wanaandika hii, lakini ninaona haina maana. Kikubwa ni kwamba riba au gharama ambazo utakuwa unalipia baada ya kupata mkopo ni shilingi 19,000. Kwa hiyo ni kama 30% tunasema. Ni pesa kubwa, lakini sometimes kulingana na haja ama uhitaji wa pesa uliokuwa nao haitokuwa ina shida sana, kwa sababu inawezekana ikakuokoa kwenye changamoto fulani kubwa sana. Unajua kuna baadhi ya nyakati ndugu jamaa na marafiki wanaweza wasio watu wa haraka sana kukusaidia wewe unapopata dharura. Hii inaweza ikawa ya kiafya au namna yote ile. Kwa hiyo ukawa umepata msaada kwenye application hizi. Lakini kingine ni kwamba hapa utaonyesha tarehe ya kumaliza mkopo wako na kiasi ambacho unatakiwa kulipa. Sasa application hii iko strict, na hakikisha hii tarehe ndiyo siku ambayo unalipa mkopo wako na hauzidishi hapo. Kama unavyoona tarehe hiyo ikifika au kabla ya hapo unalipia mkopo. Ukizidisha hapo ndio tayari utaanza kuona simu zinaingia, lakini kinyume na hapo hautoona chochote. Tofauti na application zingine zote. Application zingine, mfano application za kitapeli, kwa mfano umeomba hiyo shilingi 83,000, lakini baada ya kupea 83,000 utashangaa imekuja labda 50,000. Alafu kulipa unatakiwa ulipe hiyo ambayo wamekuonesha hapo. Ni tofauti. Kingine, application zingine unaweza kukuta wanakutapeli, wanakuhitaji utangulize kiwango fulani cha pesa na ndio wakupe mkopo. Kwenye application hii ni tofauti kabisa. Kwa hiyo Baada ya kuwa umejaza hizo taarifa zote, nitakwenda kuonesha hapa na mpaka pesa hiyo inaingia ndani ya muda mchache baada ya kuclick sehemu ya kukopa. Ukitizama chini hapa, nataka nikupe kama angalizo, soma haya maelekezo vizuri kabisa jinsi yalivyoandikwa. Inasema kama utashindwa kulipa deni lote ndani ya masaa 24 ya ile siku ya ukomo, utalipia 2% ya kiasi cha deni ulichochukua kila siku. Tafadhali hakikisha unalipa kwa wakati. Yani maoni. Lakini kingine, kama utatamani kufahamu zaidi, kuna hapa zinaitwa sera za faragha za makubaliano ya mikopo. Pia nimekuwa nikiwasisitiza watu hakikisha unasoma. Kwa mfano ukigusa hapa chini zitafunguka hizo sera za faragha na utakwenda kusoma, ambapo wanakueleza kila kitu kuhusiana na mkopo wao, na ikitokea umeshindwa kulipa inakuweje, taarifa ambazo wanachukua kutoka kwenye simu yako. Na hii nilishaelezea kwenye application zingine. Kama hujatizama basi unaweza kutizama kujifunza zaidi, na nilikuelekeza namna gani unaweza kuzuia hawa wasichukue taarifa zako ambazo unahisi ni za muhimu sana na za binafsi kwako. Kwa hiyo ukifika hapa, ukishamaliza kusoma hivyo vyote, basi unagusa sehemu hii ya kukubali na kisha unachagua hapa na unachagua hapo kusudi la mkopo, kisha unagusa wasilisha. Kisha utaweka namba yako ya siri na utathibitisha mkopo wako, na tizama hapo utaona meseji ya pesa inaingia ndani ya sekunde chache sana. Tizama, na ndio maana nikakwambia kama kuna application ya uhakika basi hii ndio namba moja. Yani nimeshajaribu application nyingi, prosesi zao zinakuwaga ni ndefu sana. Kama ndo mara ya kwanza unajisajili unajikuta una muda mrefu unachunguzwa na nini, lakini application hii inakupatia mkopo kwa haraka kama unavyoona message imeingia. Lakini tukifungua moja kwa moja unapata kuona message iko wazi kabisa kwamba hamisho la pesa limekamilika, salio jipya hiyo 83, umepokea 83,000 kutoka kampuni hiyo ambayo inaonekana hapa kirahisi kabisa. Kwa hiyo kama uko na changamoto na una uhitaji wa pesa haraka, basi unaweza tumia application hii na ikakusaidia kwenye changamoto yako ya kifedha. Mimi naitwa Ashdoni, karibu sana hapa Maujanja Zone. Hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata video kali na mafunzo kama haya. Asante.